Yo, it's a boy.
Naam, utakubaliana nami katika sanaa ya muziki hasa kuna kuwaga na ushindani si haba. Nakumbuka mwanzo kabisa wakati Rayvanny wakiwa naye Konde Boy wakati wakiwa pale WCB, majibizano yalikuwa si haba. Mara ghafla kuna wakati anaanza muziki Rayvanny alitambulika kama Raymond, baadaye ndiyo ikaja hiyo Rayvanny. Wakiwa wote bado hapo WCB Wasafi, Harmonize akaanza kujiita Konde Boy. Haikuchukua muda Rayvanny naye akaja na Rayvanny Boy. Basi Harmonize akaona isiwe kesi, akaamua kujiita Tembo kama utambulisho wa ukubwa wa muziki wake. Rayvanny naye akapita mule mule na kujipachika jina la Chui kama sehemu ya kupambanua ukali wa muziki wake. Bila shaka muziki ni safari ambayo pia ina upambanaji si wa kina vile, mbali na wakati tu unatokea haikosangi mpambanaji wa kando pale ambayo mtachanganuana naye kushindana. Mwisho wa siku kunatokea mshindi, ila kwa leo ningependa ili swali lije kwako, uniambie kati ya Rayvanny na Harmonize nani naona kama mkali vile? Si kwa ubaguzi ama tabaka zozote pale, ila ni chaguzi. Niambie kwa maoni yako pale hivi utapata kujua.